Ya leo ndani ya Enea Online TV tumeamua tukuletee story ambayo ina trend zaidi mtandaoni. Kama unavyojua mchezaji wa klabu ya Simba Dejan mlete mzungu, hilo ndio jina lake ambao anajulikana sana, ambayo amejichukulia umaarufu mkubwa sana mtandaoni. Aliconfirm jana kwamba ameterminate mkataba wake na klabu ya Simba. Sasa leo tupo studio hapa, nipo na washikaji tupige story kuhusu hilo swala, sababu sisi kama wachambuzi wa soka au wale wote mashabiki wa Simba hilo swala limewashtua sana. Oya, nyie mnaonaje hii issue kwanza?
Of course Dejan Djordjevic ni kweli ni mchezaji mzuri, ana kiwango, lakini kuna baadhi sometimes wachezaji wenzake hawampi ushirikiano wa kumpa zile pasi za mwisho. Hiyo ndio inamfanya wakati mwingine anarudi mpaka nyuma kuja kuchukua mipira aende mbele, na wakati mwingine analazimika kutoa pasi. Kama ukiangalia mechi ya Malindi, kuna moja alilazimika akapiga chenga wawili watatu akaingia ndani ya boksi, akaangushwa ndani ya box pale. Sasa of course mzungu yupo vizuri.
Kwa hapo yani, kwa hiyo it means wewe unahisi labda Dejan kwamba hiyo imezingua kama imemchosha hivi, si ndio?
Of course hata kama ungekuwa ni wewe mtu unajitahidi unapambana ili uonyeshe kiwango chako, na kama striker, unajua striker kazi yake ni kufunga. Kuhusu masuala ya assist na kutafuta mipira ni kazi ya viungo. Sasa wale viungo ambao yuko nao walitakiwa wampe pasi. Sasa yeye hapewi pasi, ndio inasababisha anarudi nyuma. Kwa hiyo lazima atakuwa anakwazika kutokana na hiyo, kutokana hatafunga magoli mengi na yeye ni striker.
Kwa hapo wewe kwa upande wenu nyie mnavyodhania nyie sababu kubwa labda inaweza ikawa ni ipi ambayo imemaka kwa masomo? Ni sababu ndogo tu hiyo, hiyo ni sababu ya kuongea inaweza ikaisha. Sababu ambayo ikamfanya ameterminate kabisa mkataba ni sababu ipi ambayo ni kubwa?
Of course wakati mwingine katika masuala ya ugomvi kutopewa pasi inapelekea mtu kupanic.
Alafu kuna clip juzi ilikuwa natembea na Okra walizichapa kabisa washikaji.
Okra Simba wa vita wewe, eh? Yeah.
Of course hapa kama tunavyoona yani walizichapa kama walishikana fulani.
Sasa huyu Okra kuna pasi moja, kama uliangalia mpira vizuri, alienda na mpira kwenye lango, mzungu alikuwa peke yake. Ilikuwa ni kitendo cha kumpa mzungu afunge, ila sasa akalazimisha kupiga mwenyewe, ile kutaka kupiga mwenyewe ndo akakosa. Kwa hiyo ile nadhani ndo ilimkwaza sana mzungu. Sasa sijajua katika uongozi wa Simba walikaaje, walielewanaje, waliwezaje kuwapatanisha wachezaji, au labda mzungu ilitokea kuona kutofanyiwa fair, akaamua labda bora aterminate mkataba
Wewe Godi unaelezeaje huu ugomvi ambao umetokea kati ya Dejan na Okra? Labda inaweza ikawa sababu labda ya mshikaji kuterminate mkataba wake.
Yeah, of course inaweza ikawa sababu mojawapo, maana inavyoonekana kuwa hawapa wachezaji wazima wapi ushirikiano, hakuna ushirikiano kabisa. Kwa hiyo weza jua kama vile anavyozungumzia hapa Mr. Musa kuwa ile pasi ya mwisho ilikuwa kabisa, mzungu alikuwa katikati ya box kabisa, ilikuwa ni kitendo cha kupasia tu na jamaa kupasi mpira nyavuni. Inaonekana jamaa akaforce kupiga mwenyewe ikawa toka nje.
na akapiga nje.
Piga nje kabisa. Kwa hiyo katika kupiga nje kile weza hivyo toka kwa nje, bwana vipi, mbona shindwa kunipasia pale pasi? Sasa wezi jua
Na mzungu ndo kama mtu wa hasira sana huyu jamaa.
Yeah, ana hasira sana ya.
mzungu anaonekana na hasira sana. Maana hata ukimwangalia akikosa goli anajilaumu sana.
Hata ukimwangalia
Anaonekana ni mchezaji mtu, yaani maana yake akikosa goli anajilaumu kinyama.
Kuna shuti lile kama ulitazama mpira vizuri, alipiga shuti kipa akadaka. Unaona tu hata zile reaction zake, anarusha mikono, unajua kabisa ya ana hasira huyu mtu.
Yaani kifupi ndio hivyo, yaani wachezaji hawana ushirikiano na ujamaa.
Wewe unahisi kwa klabu ya Simba itakuwa ina pengo kwa kumpoteza Dejan?
Kuhusu pengo sidhani sana kama litakuwepo, kwa sababu ukiangalia kwanza Simba wana striker sio yeye tu, na ukiangalia hajafunga magoli mengi na wala sio matarajio ya mashabiki hivyo, sema tu kimekuwa ni kipenzi cha watu. Ukiangalia Simba kuna Fili, kuna Boko, kuna Kiombo. Kwa hiyo sio pengo kubwa sana, japokuwa of course kwa sababu walimsajili na mchezaji wao kuna umuhimu wake labda kimaswala ya brand na nini, lakini sioni mimi pengo kwa Simba.
Wewe Godi unalizungumziaje hili?
Mimi nazungumzia of course kwa toka wanamsajili mzungu anamleta pale, maana yake klabu ilishajiandaa, walimchunguza takwimu zake wakaona kuwa ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo bwana anavyosema kuwa kuhusu pengo itakuwapo si hakina umuhimu sana pale.
Imekuwa ghafla sana kuvunja mkataba.
Kwa lazima kutakuwa kuna pengo kidogo.
Pengo litakuwa ni kubwa tu lazima.
Mi bwana, mi pengo silioni kutokana kwanza ukizungumzia kwamba wamemuona sijui. Unajua usajili ni gambling, ni kamari. Kwa sababu unaweza ukasajili ukaliwa au ukasajili ukala. Ndio kama hivi unaweza ukasajili kaga. Kwani wakina Ipe wale sio walisajiliwa na Yanga, lakini matokeo yake hakuona chochote.
Imekuwa ni mapema sana kusema kuhusu pengo, itakuwa pengo lake itakuwa na umuhimu mkubwa sana. Maana mwenyewe ukiangalia ni mechi chache sana alizopewa dakika nyingi kucheza. Kwa na hizo dakika akipewa anaonesha kitu hata wewe nahisi kinakuvutia kabisa kuwa huyu ni mchezaji. Umeona?
Anakosa magoli mengi sana. Kama uliangalia kuna mechi ya kirafiki alikosa hapa ye na goli anakosa.
Tatizo inakuwepo ni ile ofu. Ile Simba unajua ni klabu kubwa sana. Kwa hiyo ile ofu. Kwa hiyo ile
Lakini upande wa pili mashabiki wamehuzunika sana yani. Jana nilikuwa nasoma comment za mashabiki kwenye baada ya kuposti ile neno yake. Yaani mashabiki wamehuzunika sana, watu wanataka Dejan aendelee kukaa bado kwenye klabu ya Simba.
Kuhusu kulalamika kuhusu mzungu ni masuala ya mashabiki. Ni sasa tu na kwenye ngumi ukimzungumzia Mandonga, watu wanapenda tu aingie uwanjani apigane.
Watu walimtungia na nyimbo kabisa, mlete mzungu.
Sasa au unaozungumzia ni watu wa Yanga walizungumzia kama communication yule asema ndo
Lakini ile Simba, ile nyimbo ilikuwa ni nyimbo bora sana kwa Simba, waliitumia sana.
ili trend of course mpaka nilikuwa naangalia siku na siku clips watu kwenye harusi wanaipiga ile mlete mzungu, wanaipiga sana ila
sio kwenye harusi tu, mabaa kibao wameshaandikwa sana, majaji, magari, sasa hivi.
Kwa hiyo huyu
We kifupi mzungu amekuwa maarufu sana Tanzania.
mzungu
Wewe unahisi sasa hivi kwa klabu ya Simba, uongozi wa Simba sasa hivi wasajili mchezaji gani ambaye anaweza akafiti sasa kwenye pengo la
Of course hapo katika mzungu kutoka katika klabu ya Simba, nahisi pengo lake kuna mchezaji mmoja anatajwa sana, huyu Manzoki kama unampata.
Manzoki?
Manzo.
Huyo anatajwa sana, nahisi
Anaweza akakava kila kitu.
Yeah, yuko China, yeah.
hilo pengo lake ndo litazibwa hapo kama Simba, maana mchezaji mwenyewe anahitaji sana Simba, klabu ya Simba.
Of
Kwa hiyo
course nanili Manzoki anahitaji Simba, lakini Simba inaonekana kama ina ugumu fulani hivyo kutoa hela kwa Manzoki, kwa sababu kama timu yake ya Vipers ilikuwa inataka milioni 400, Simba ndo hatuelewi changamoto ni zipi.
hamna. Yaani hapo kikubwa yani sio kuwa Simba ilikuwepo ni nzito kutoa hela, hapana. Inaonekana Vipers kuwa walikuwa bado wanamhitaji mchezaji. Na mkataba mchezaji anakuambia mkataba umeshaisha. Afu Vipers wanakuambia mkataba bado anao. Umeona? Na walikuwa wanahitaji kuwa wafanye kitu kama kukomoa. Na
Sasa huko China nanili aliendaje? Alienda kama free agent au alienda na nanili kwa
Yeah, yes, so wewe kwa maoni yako wewe kama shabiki wa Simba au mpenzi wa soka, wewe unatoa maoni gani kwa Mr. Dejan kuterminate mkataba? Toa comment zako, toa maoni yako, na pia usisahau kusubscribe Enea TV ili kuweza kupata taarifa za kimichezo kama hizi nyingi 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 na za kutosha. Kwa majina naitwa Chonks Junior, ripota yako, na nilikuwa na Mr. God pamoja na Mr. Musa ndani ya studio za Enea TV. Na kipindi hiki cha michezo tutaendelea kukupatia kila baada ya muda, kila siku tutakuwa tunakujia update mbalimbali za michezo. So wewe unachotakiwa kufanya subscribe ili uzidi kupata notification zetu kila tutakavyo upload video zetu.